Hiyo ofisi bwana.
Sawa, naelewa. Ah, usinishike, usinishike.
Kwanza nje. Toka nje, toka nje.
Ngoja usinishike.
Toka nje bwana.
Ah, bro, sikiza.
Oh, wewe.
Oa. Bwana, kipindi ni Miyeyusho. Leo tumekuja pande za misitu kuja kuzingua watu. Na leo tumeamua kuingia saluni moja hivi kwa mshikaji, tumeulizia anaitwa nani? Almasi. Kwenda kumzingua Almasi. Tuone ubongo wake ukoje. Ongea na mimi. Oya. Inakuwaje mwanangu? Fresh, harakati ni gani? Bwana samahani. Nilikuwa na shida kidogo ndugu yangu kuzungumza na wewe.
Na mimi?
Eh, jambo la mara moja tu chapo afu naendelea na kazi.
Ah, wale hela mzee, wana baadaye leo na watu.
Dakika chache tu, yani dakika mbili tatu.
Ndiyo mzee.
Samahani lakini ndo unatoka Almasi?
Na. Yeah.
Ah. Bwana mimi sidhani kama unanifahamu.
Ndio.
Au unanifahamu?
Ah, mimi ndo sura ngeni, mimi sikujua wala sio mtu.
Ah, sawa. Mimi mwenyewe pia sikufahamu bro.
Yeah.
Unaona? Nimeelekeza tu na washikaji kwamba nenda misitu eneo fulani hivi, jamaa anaitwa Almasi.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Ishu kubwa iko hivi. Wewe bwana unatembea na demu wangu mimi.
Mimi.
Eh. Wewe unatoka na demu wangu afu dakika za mwisho unatamba ni kwa washikaji kwamba bwana mi fresh yani.
Mm.
Unaona huyu dogo ameshafika na nini si nini vitu kibao, watu wanakuambia ana bwana yake huyo kitambo.
Yeah.
Unaona alafu hata sisi isitoshe sio hata nyumbani wanamjua dogo. Hapa mimi mwenyewe kwao wananijua, si umeelewa?
Yeah.
Alafu dakika ya mwisho nasikia wewe unatamba yani.
Mimi natamba kwako. Yaani kwamba yule demu natamba naye, si ndio?
Eh.
Kwanza sasa habari aliyokufikishia mwenyewe sidhani kama ni sahihi, na ungefanya usahihi zaidi na ungekuja naye akakwambia ingekuwa rahisi zaidi, kwa sababu ukinifuata mimi nitakataa.
Ah, sikiza bro, nikwambie kitu kimoja sawa?
Yeah.
Wewe mtu mzima au sio? Yaani ukisema swala la kuja naye jamaa, hiyo miosho mingine.
Of course. Yeah.
Kwa sababu gani?
Mm.
Cha kwanza ushahidi ninao, unifahamu. Si umeelewa? Lakini nimeulizia mpaka nimefika hapa kwa Almasi.
Ndio na
Kwa nini sijaenda kumtafuta Almasi mwingine, nimekuja hapa saluni?
inawezekana kwa sababu saluni ziko nyingi, ukiangalia hapo majina kama haya mwanangu, unajua dhahabu hizi mwanangu, mambo ni mengi. Kwa hiyo unaweza kwa nini
Au sio? Kwa hiyo mwanangu, dhahabu yako naitumia vizuri kwa demu wangu, au sio?
hapo sasa ndio sijajua, kwa sababu inawezekana umekosea. Cha msingi inabidi umpigie simu alikwambia au mlete ndio uweze kucompare vitu kama hivyo.
Ah, hamna vitu kama hivyo.
Kwa sababu ukisema unaongea tu huwezi kuongea vitu sio na uhakika navyo.
Alafu unajua nimekuta kistaarabu sawa, alafu nazungumza na wewe kistaarabu.
Na ndio maana nimekuja kistaarabu kukusikiliza.
Yeah. Si umeelewa? Nazungumza nawe kistaarabu.
Eh.
Sitaki kujazia nzi, sitaki nini, ila nataka tumalizane kama watu wa kiume.
Najua na ndio maana sasa hiyo ukisema hivyo unakosea, ukisema hivyo unakosea kwa sababu umeniita kistaarabu inabidi nimalize kistaarabu.
Umeelewa?
Lakini sasa maana yake wewe unakuja kuna ofisi ya watu lazima ufuate taratibu.
Ndio, lakini bro, kwa nini utambe?
Eh.
Yani kwa nini utoke na demu wangu afu unatamba?
Kutamba huwezi kujua kwa sababu natamba inawezekana niko peke yangu unajua.
Ah, kwa kumbe kweli. Kwa kumbe kweli unatoka demu wangu au sio?
Si haimaanishi ni kweli mzee. Sasa kama ni demu wangu na anakesha yuko niko mimi peke yangu kwa nini sitambe? Umeona?
Au sio?
Eh. Kwa nini sitambe sasa?
Wewe mwanangu unajichukuliaje?
Ah, sio hivyo, sio kinyonge.
Wewe unanichukuliaje yani?
Ah, sio hivyo. Hiyo ofisi kwanza, alafu mambo mengine.
Unajua nina ushahidi tosha kabisa kwamba ni wewe.
Mpigie simu alikupigia, mpigie simu alikwambia au mlete ndio naye.
Mimi nina ushahidi wa kupiga simu kabisa. Nina ushahidi napiga simu afu utamsikiliza mwenyewe anasemaje.
Eh. Mlete. Ni vizuri ni vizuri umlete, sio kumpigia simu.
Ah, habari hizi habari za ajabu bro. Wewe utakaje? Watu tunagharamikia mzee. Si umeelewa?
Ah, kugaramikia sasa ukiangalia hivyo.
Hata kama unaniona dogo sio usichukulie poa.
Ah, ukiangalia hivyo na mimi nagaramikia kwa sababu ukiangalia mimi pesa natoa.
Halo? Poa, inakuwaje adui? Sikia sasa mwanangu, mimi nipo kwa wewe mshikaji Almasi, sawa? Mimi nishaenda nimeongea naye afu anabisha. Kama vipi ongea naye huyu hapa? Ongea naye.
Oh, ni aje? Kama kawa. Oh, mwanangu taarifa unazitoa ni za kweli au la? Maana sielewi mzee dogo anakuja na waka hapa afu simuelewa nani. Sasa unasambaza umbea rafiki yangu sasa singe nani?
Ah, ngoja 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 ngoja.
Ah, lazima si kweli kwa sababu kama angekuwa na watu angekuja na yeye.
Kwa kumbe kweli. Kwa kumbe kweli bro. Hapo unamsikia bro? Sikiza, nisikilize bro, nisikilize sawa?
Ah, hakuna hapo mambo ofisi lazima uheshimu.
Ah, nisikilize vizuri sawa? Mimi nitakujazia nzi hapa, nakwambia ukweli, mimi nitakujazia nzi mwanangu.
Ah, hapana, hiyo ofisi babangu, hiyo ofisi bwana.
Sawa, naelewa. Ah, usinishike, usinishike.
Kwanza nje. Toka nje, toka nje.
Ngoja usinishike.
Toka nje bwana.
Ah, bro, sikiza.
Oh, wewe.
Oa.
Unasumbua, unasumbua. Ah,
Tunashuti kamera inapiga.
haina noma mwanangu.
Oa, oa adui. Ah, anataka kunipiga mwanangu, tunashuti, mwelekeze mwanangu.
Kazi mngenichana wanangu.
Mwanangu tuna shoot ndugu yangu.
Ah, bwana mngenichana mwanangu kapiga mishe kama hiyo mzee mimi mbona sasa kuja kuzingua tumeliza.
Kipindi tu hichi hapa. Kaka nipasua kabisa kaka. Sasa mwanangu hata mbona mwanangu wewe toka sana na watoto wa watu eh?
Hamna bwana, ya kawaida tu.
Ndugu yangu. Afanye kazi mwanangu, afanye kazi.
Oh, mwanangu wewe tajiri au?
Poa, haina noma mwanangu.
Haina noma mwanangu, mimi napiga sana hizo mishe.
Ah, mishe za kuigiza?
Mwanangu. Nakuigiza?
Eh.
Napiga sana afu na ndoto kuwa mtu mkubwa sana.
Au sio?
Kabisa ile.
Tutachekiana basi mwanangu.
Au nicheki tu mwanangu, niko hapa hapa.
Fresh tutachekiana sijali.
Haina noma haina noma, haina noma.
Amani bro, amani. Sio kwa ubaya wala sio kwa uzuri.
Ah, imeisha hiyo. Wanaume tumaliza.
Poa poa. Eh bwana, kipindi kilikuwa ni Miyeyusho. Mimi ni Gabi OG. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu itawatetea kipaji. Tukutane tena siku nyingine.